Na ripoti iliyotolewa na kundi la wanaharakati linalojiita Missing Voices Coalition inadai kuwa kumekuwa na visa 159 vya mauaji ya kiholela na utekaji nyara tangu mwezi Juni mwaka 2024 humu nchini. Kundi hilo linadai kuwa visa 104 vya mauaji vilisababishwa na polisi. Wakizungumza wakati wa kongamano linaloandaliwa jijini Nairobi, wanaharakati hao walitaka mfumo wa sheria uharakishe kesi wanazodai zimekwama mahakamani kwa muda mrefu.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya haki ya kukumbuka mauaji ya wakili Willy Kimani mwaka 2017, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga alitoa wito kwa taasisi za kisheria kushirikiana na kuharakisha utoaji wa haki kwa makosa ya jinai.
Consider the mother who waits years for answers about her disappeared son, or a widow who faces intimidation while seeking justice for her husband's unlawful killing.
We must be bold in advocating for fast-tracking of these cases of police abuse. Strengthening collaboration among the judiciary, the Office of the ODPP, the police, the civil society, and the public at large is crucial for achieving meaningful reform.
Maraga aliwashutumu polisi kwa kile alichodai kutumia nguvu kupita kiasi katika kukabiliana na Wakenya.
The 2024 Missing Voices report lays bare the scale of this crisis. 159 documented cases of extrajudicial killings and enforced disappearances in a single year.
Wazungumzaji katika kongamano hilo wakisema kesi hizo zilizocheleweshwa hazikuwanyima tu familia haki, bali pia zinawaweka mashahidi katika hatari.
Families go through psychological trauma with a lot of court adjournments. We also face loss of evidence because of the delays. You find that if a case takes 7 years, maybe some key witnesses die along the way.
Idara ya mahakama kwa upande wake inalalamika kuhusu ukosefu wa wafanyakazi na mahakama, ikitoa wito kwa wabunge kutenga fedha zaidi kwa idara hiyo.
Give them adequate funding, because the judiciary submits its budget like every other agency. The parliament committee that sits and looks at all these budgets and the entire house should be answerable to Kenyans on this matter of delayed justice on account of underfunding.
Kasi cha Namasha, Darubini.